Viongozi hao wa kidini katika kaunti ya Trans Nzoia wamepinga pakubwa kifungu cha 9 cha mswada huo kuhusu mwelekeo unaopaswa kuchukuliwa wakati wa uchaguzi na kusuluhisha matatizo kwenye makanisa, kuwa ni mbinu ya kutaka kuingilia masuala ya uongozi wa kidini.
It deals with having a county executive representative from the registrars of religious organization who will meddle in the leadership of the local churches and the body of Christ in the region. Now, there are several very important questions arise. Number one, how do you inspect a spiritual organism? Because the church isn't an organization, it is an organism according to the scriptures. Secondly, what capacity does this person have?
Wanasema hasa makanisa yana mipangilio bora ya kutatua na kuongoza uchaguzi wao wenyewe na kamwe hakupaswi kuwepo kwa sheria utakao walazimu kufuata mtindo fulani wa kuendesha shughuli hizo.
We do not need an external supervisor appointed by the government. We have capacity within ourselves to set our house in order, and believe me, we have been setting our house in order. We just haven't been blowing the trumpet about it on the streets of Kenya.
Trans Nzoia Church support the promotion and adoption of self-regulation and internal dispute resolution mechanism.
Mswada huo pia unapendekeza hatua kali kuchukuliwa dhidi ya yeyote atakayekiuka sheria iwapo utaidhinishwa kuwa sheria kwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 au kifungo cha miaka 3, swala wanalosema itaifanya shughuli za ibada kuwa kama uhalifu.
It will stop the core reasons of the gospel here in Kenya. And number three, it will criminalize the word of Jesus Christ.
This bill seeks to lay aside the commandments of God and promote the traditions of men.
Hata hivyo, wanapinga vikali pendekezo la kutozwa ushuru kwa sadaka au mapato ya kuendesha shughuli za ibada, wakidai ni njia ya kukandamiza ukuaji wa masuala ya dini.
And it will turn the church from praying for the nation, from praying for the Ruto administration, into praying for survival, praying for self-defense.
It is a demonic and is forged to stop the church and usher in the official Antichrist spirit, and we reject it in totality.
Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, wadi ya Matisi, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia.